Salaam ambapo naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo amewaagiza maafisa elimu, wakuu wa shule na wasimamizi wa miradi mbalimbali ya elimu nchini kushirikiana katika kutekeleza miradi hiyo ili kukuza kiwango cha elimu hapa nchini. Naibu Waziri Jafo ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati akifunga semina ya mafunzo elekezi kuhusu programu ya Lipa Kulingana na Matokeo iliyoshirikisha zaidi ya washiriki 100. Taarifa ya Halid Gangana inaeleza kwa kina.
Ni zaidi ya washiriki 100 wa semina ya mafunzo elekezi kuhusu utekelezaji wa programu ya Lipa Kulingana na Matokeo P4R, wakiwemo wakaguzi wa kanda wa elimu, makatibu tawala wasaidizi, wakurugenzi wa mamlaka ya serikali za mitaa, maafisa ya elimu na wadhibiti elimu, wakikutana jijini Dar es Salaam kujengewa uwezo wa namna ya kutekeleza programu hiyo. Gerard Mweli ni msimamizi wa programu hiyo. Kwanza anatoa maelezo mafupi na kisha anasisitiza uwezeshwaji wa elimu ili kuboresha sekta ya elimu nchini.
Ni eneo la kuwawezesha nyie viongozi wetu, kuwawezesha planners kuwa na taarifa sahihi. Chini ya programu hii tumeweka nguvu sana kuhakikisha kwamba halmashauri zinakusanya takwimu na kuziwasilisha wizarani kwa usahihi na kwa wakati.
Semina hii ya mafunzo elekezi iliyofanyika kwa takribani siku 2 imefungwa na naibu waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo, ambaye anawataka watendaji hawa kushirikiana na kuwa wazi wakati wa utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Wakati mwingine fedha inavyofika halmashauri, kama mkurugenzi akiamua kuwa mbishi kuto kufuata miongozo, halmashauri hiyo haiwezi kwenda. Afisa elimu anaweza akapiga kelele, lakini mkurugenzi akisema hili sitaki, mambo yanaharibika. Kwa hiyo nimeshukuru kuweka uwiano wa pamoja, hasa kuwahusisha accounting officer.
Naibu Waziri Jafo pia akataka kuwepo kwa takwimu sahihi za wanafunzi ili kurahisisha mgawanyo wa fedha kwa lengo la kuboresha sekta ya elimu.
Hata mipango itaenda kupangwa, mipango hiyo itakuwa sio asilia. Mwisho wa siku tunakwama kwa sababu ni swala zima la takwimu. Kwa hiyo kwa sababu takwimu ilikuwa ni miongoni mwa kiashiria cha kwanza, ninaamini wataalamu hapa mliokuwepo hapa tumeiva vizuri katika swala zima kwamba tuende tuhakikishe tumeweka vizuri utaratibu wa kitakwimu kwa ajili ya kupata fedha za kuendelesha halmashauri zetu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi mkoani Mtwara, Chankwa Mkwazu, na afisa elimu sekondari wa mkoa wa Mtwara, Sostenes Luhende, wanasema kuwa watatumia mafunzo waliyopata ili kuboresha sekta ya elimu mkoani humo, hasa baada ya kutofanya vizuri katika mitihani ya kidato cha pili mwaka 2016.
Kuwaweka wanafunzi wabaki shuleni, kupunguza dropouts, kwa sababu hiyo pia imekuwa ikichangia sana, watoto wengi wanakimbia shule.
Kwa hiyo tutakachokifanya katika halmashauri yetu ni kuhakikisha tunakusanya takwimu sahihi na kuziingiza kwenye mfumo.
Washiriki wa semina hii ya mafunzo elekezi kuhusu programu ya Lipa Kulingana na Matokeo wametakiwa kuongeza jitihada zitakazowezesha kuziingiza halmashauri zao kwenye orodha ya shule 10 zitakazofanya vizuri katika mitihani mbalimbali. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.